Tuko Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, na kilichotuleta hapa ni taarifa ambayo tulipewa kwamba Man Fongo ameitwa hapa kwa ajili ya kikao na tumemsubiri mpaka ametoka kwenye kikao, so anatupa mrejesho wa kile walichozungumza huko ndani. Man Fongo, kwema?
Ni kwema.
Uko sawa?
Yeah, nipo fresh.
Unajua tumekusubiri muda mrefu sana hapa. Huko ndani nini kilikuwa kinaendelea?
Umo ndani humo aliniita kama baada ya wiki 2 hivi. Ila kwa sababu nilikuwa nimeenda zangu kule tour yangu ya Mtwara, kwa hiyo nikashindwa kufika.
Kufika.
Kwa hiyo badala ya kufika, mwongozo niliopata kwamba anasema ngoma yangu haina maadili. Kwa hiyo nimeambiwa nishushe kabla saa 10 jioni. Kama umesikia.
Ni ngoma gani tunaizungumzia? Umesikia? Ah, okay. Umesikia ambayo ndo latest ngoma yako, si ndio?
Yeah, wamesema waliniita lakini nimeshindwa kutokea. Na tangia kipindi kile na safiri kwenda Paris, ilikuwa tayari wito nilikuwa ushatumwa tayari. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa nimesafiri, kwa hiyo kawa wananisubiria nirudi, na nilivyorudi nilikuwa nimetingwa sana na kazi. Kwa hiyo leo ndo nimepata ya time nimekuja, na walisema kabisa tungekufungia tangia upo zako Mtwara Lindi kwetu tunakuona. Tungetuma, tungepiga simu, usingepiga show, tungeambia kabisa huyu hadi aje aripoti BASATA.
Okay.
Kwa hiyo nimewasikiliza vizuri, wamesema tushushe ngoma kuanzia saa 10 isipitilize. Hiyo ngoma hiyo imeshuka katika block tofauti tofauti ambazo tulikuwa tumezipandisha. Ya, na faini nimepewa faini, sitoweza kuitaja, nimepigwa faini ambayo ya papo kwa papo ambayo itakiwa kupitiliza mwezi mmoja. Na inabidi niitoe, na nimegewa kitabu cha mwongozo imradi niwe
Unatakiwa uitoe. Ah, that's nice. Haukuwa na mwongozo kumbe?
na mwongozo naujua. Naujua vizuri, ila sasa unapokaa ina maana ni kama seminar tulikuwa tumekaa kama seminar kunielekeza. Kwa hiyo ndo moja wapo amenigea kida ya daftari langu niwe nikae nalo, hata kama nikiwa natunga basi niangalie tungo tata zisiwe na ukakasi.
Okay. Na wanasema wimbo una shida sehemu gani hasa?
Ya, yani kama vile nilivyosema vile, ile umesikia GIGY Money ametiwa hatiani kwa kesi ya kusingiziwa. Ni pale GIGY Money ametiwa, kwa nini nimeweka yani kituo? Kwa nini nisingesema GIGY Money ametiwa hatiani kwa kesi ya kusingiziwa? Sasa na biti nao inakupa isemi hivyo, biti nao inaweka gepu.
Ah. Lakini si ungeweza kuiandika wewe kwa namna ya kuto kuweka gap beat.
Ya, sasa biti ndio inataka vile.
Ah, sasa beat si inafuata maneno yako pia, mashairi yako.
Lakini sasa unapopiga lazima kidogo unaweka na minato. Sasa ukiweka minato, ile minato ndo haitaki. Wanasema ukiweka minato unakopa mtu tayari anatafsiri ile neno kwa namna anavyojua. Yeye afu akija kutafsiri kwa maana nyingine kule mbele anaona kabisa mbona si tafsiri tuishaipata mwanzoni, hii anatudanganya.
Okay. Wewe wakati unaandika ulikuwa huoni kama italeta utata, kwa sababu sio sehemu ya GIGY Money tu, sehemu nyingi umewataja watu wengi mle kwenye ile ngoma wakina Juma Lokole kina nani, ulikuwa huoni kama italeta utata?
Yeah. Yaani kwa sijaona utata kwa sababu nimesema Juma Lokole anapakuliwa. Hasa pale ile gepo kusema anapakuliwa. Hapo kija ubobo kwa mama ntilie, kwa watu tayari washatafsiri wanavyojua kupakuliwa wanavyojua wao. Si umenielewa?
Lakini wewe kwa jinsi unavyowafahamu Watanzania, umefanya ngoma nyingi sana, haukuona kama hawa akili zao wanaweza wakahisi ni kitu hiki lakini sio hiki?
Kwa mimi ninavyoelewa, kwa msanii lazima uwe na tungo tata. Ambao tungo tata wewe unaweza ukatafsiri unavyojua wewe kama wewe. Sasa ndo hapo mimi nimeona utofauti. Ila kwamba amenielekeza hao, na hata mwanasheria nilivyokuwa naenda nikasema kwamba nisingeweka gepo ningepitilizisha moja kwa moja. Hata kama ningepitilizisha moja kwa moja watu wangetafsiri hivyo hivyo tu. Yeah.
Okay. So wewe unahisi kabisa hapa kulikuwa na haja ya wewe kurekebisha wimbo wako, si ndivyo?
Yani kwa kiufupi ngoma ilikopo imekaa kimlolongo. Ila tu kwamba ile katika ile pale gepo anaposema kwamba nimesubirisha. Yaani mpaka utie kidole ndo usajili unakamilika. Umeona bwana? Ndo pale napo kuna ugumu. Yaani kwa nini mtu utie kidole ndo usajili ukamilike?
Okay. Na hapa tunazungumza tukiwa nje BASATA. Hii ni mara yako ya ngapi kufika BASATA kwa kesi kama hii?
Hii mara pili, mara kwanza inaga ushemeji, hii hapa mara pili sasa hivi.
Inaga ushemeji ambayo tuliipokea ulirekebisha au ilikuwa ni vile vile ukawaelewesha?
Niliitwa nikawaelewesha, tukakubaliana vizuri, wakasema sawa. Wakaiachilia ngoma ikawa inaendelea kama kawaida kupigwa. Kwa hiyo hapa hii kwa sababu nimeweka kituo, nisingeweka kituo ina maana ingepitilizishwa moja kwa moja.
Okay.
Ya, kwa hiyo ugumu wake upo katika vituo, ambapo nikiweka kituo ina maana wewe unakuwa una tafsiri unapojua wewe.
Okay.
Mimi nina moja. Tumeona ngoma nyingi za wasanii zikifungiwa. Na kuna wakati kulikuwa na utaratibu kwamba walisema ukiachia ngoma inabidi ije BASATA kwanza waipitie kuihariri, Ili ipitishwe. Utaratibu huo ukoje? Maana naona sasa hivi ngoma nyingi zinafungiwa, so imekaje kwa upande huo?
Kwa sababu walifanya hivyo, lakini sasa kwa kila mtu ambapo saa nyingine mtu ana bajeti zake ambayo kaipanga ngoma yake inabidi iende kwa wakati. Kwa hiyo unapoileta BASATA hadi waanze kuikagua, akishamaliza kuikagua wao ndo akukabidhi, maana na kutoa katika muda wako ambao ulikuwa umepanga kuintroduce ngoma yako kuipeleka. Kwa hiyo hapo anakuwa amekuweka nyuma na muda wako. Kwa hiyo ameruhusu sasa hivi muwe mnaachia, lakini muwe mnafuatilia hivi vitabu vya muongozo.
Mwongozo.
Kwa hiyo muwe mnafuatilia muongozo. Kama utakiuka muongozo, basi naona atakuongoza na mwendo wa faini.
Okay. Unasema mpaka saa 10 wimbo wako unatakiwa uwe umeshushwa. Utaratibu ukoje? Unaenda kurekebisha wimbo ule ule, unatoa vituo au unaushusha kabisa, utawapa project nyingine?
Ya kwa kiufupi nitaachia project nyingine kwa sababu nina kazi nyingi sana nimefanya na Mesen Selekta. Hii moja wapo ya fundisho kwangu. Kwa hiyo kama ameniamsha kichwa hivi, kama amenifanya kwamba nizidi kuachia migoma yangu iliyokuwepo ndani, kwa sababu niko kama nataka niachie hatua ili mradi kidogo nipumzike, nizunguke zunguke tua zangu, sasa inabidi sasa nianze kuachia ngoma.
Okay.
Kwa hiyo nitaachia ngoma na Mesen Selekta leo jioni, nitapandisha ngoma nyingine tena. Wakati hiyo inashuka napandisha ngoma nyingine tena.
Okay.
Imekuumiza kiasi gani? Najua umewekeza fedha kuitengeneza mpaka imekamilika, leo inashushwa. Hii imekuumiza kiasi gani?
Na kiasi kikubwa kwa sababu bajeti yake mwenyewe ukiangalia kamera jinsi ya kunani, sijui yani vitu vingi, watu location kula, sijui kwenda na kurudi, mausafiri, umeona bwana, madansa siku watu wapi unapokuja kupiga mahesabu video alienda kama milioni 4 hivi. Kwa hiyo hadi sasa hivi yani hela yangu bado haijarudi. Kwa hiyo ni moja wapo ya fundisho na amenitia hasira katika mziki wangu nizidi kupambana. Kwa hiyo tukutane tena katika goma jingine linaitwa Acha.
Okay, wakati unazungumza namna ambavyo wamekuelekeza kwamba shida ipo kwenye kuweka vituo, kuna namna kama ulikuwa una kitu cha kusema behind kwamba wasanii, mimi nimezoea wasanii ni kuweka tungo tata, unatafsiri wewe unachokitafsiri. Chochote ambacho ungependa kuambia BASATA pengine baada ya wewe kufungiwa?
Mimi naona mziki lazima tungo tata ziwepo kwa sababu mimi kama mimi kuna nyimbo nishazisikia kabisa yani ambazo nyingine afu na zinapigwa tofauti na hiyo umesikia. Umesikia bwana, kama kuna ngoma moja nishai kuisikiaga ile sijui kaimba nani ile. Unaambiwa utakalia chakati wewe, utaliponza kalio. Sasa utaliponza kalio, utakalia chakati. Na hii umesikia Juma Lokole anapakuliwa bobo kwa mama ntilie. Ipi ambayo yenye maneno ukakasi? Kwa kuna vitu vingi sisi wasanii wa Singeli wako tunanyimwa vitu ambavyo vya kunani. Yaani kuna vitu ambavyo wakiimba sana Bongo Fleva anapata ya time nzuri, sisi tukiimba sisi tunaonekana watovu wa nidhamu. Kwa hiyo waangalie basi BASATA na sisi nao ndo muziki unatufanya sisi watoto wanakula nyumbani na familia, mambo mengine yanaenda. Ndio maana tunajitahidi kila siku kutoa ngoma nzuri, lakini kila tunapotoa tunaonekana wasanii wa Singeli tu ndo tunaimba matusi, wakati matusi yapo hata wasanii wa Bongo Fleva wanaimba.
Marioo ametoka kufungiwa juzi, ni wa Bongo Flava.
Lakini sio kama utakalia chakati. Hivi unajua ngoma utaikalia chakati?
Hiyo ni ngoma ya nani?
Utaiponza kalio, ulijue utaliponza kalio wewe, utakalia chakati au wewe hujui ndugu yangu?
Ni ngoma ya nani? Ni ngoma ya nani Esco?
Ndio nashikilia hapa.
Hebu nenda kaitafute afu utaniambia.
Wewe unamjua msanii lakini.
Simjui mimi, nimeisikia tu utaliponza kalio wewe.
Ulijaribu kutoa concern zako hizo wakati mko kwenye kikao, kwa sababu kikao ni sehemu huru, unaweza kuongea ambacho unajisikia kama umeonewa au wamekupa haki.
Mimi niliuliza nikamwambia hivi kweli utaliponza kalio na utakalia chakati afu na umesikia mtu anapakuliwa bobo kwa mama ntilie, ipi ambayo yenye neno ukakasi? Kwamba utaliponza kalio utakalia chakati. Hivi nikikwambia utaliponza kalio utakalia chakati unamaanisha nini?
Mimi sijui.
Sasa mimi nakwambia bwana nani amepakuliwa bobo kwa mama ntilie. Sasa hiyo sasa naye utaliponza kalio.
Umeweka kituo shekhe.
Si kuna kituo afu kuna kituo hapo naye utakalia chakati wewe.
So wamekujibu nini baada ya kuambia hivyo?
Si unaona? Sasa hapo kituo sikipo vile vile.
Wamekujibu nini wewe ulivyotoa concern zako?
Wameniambia watazifanyia marekebisho ngoma zote ambazo kwa sasa hivi ziko zipo kwao, watazipitia zote, wasanii wa Singeli na wasanii wa Bongo Flava. Lakini mimi naona kulikuwa hakuna ugumu yani kusema kwamba ngoma kuifungia, kwa sababu ni ngoma ambayo ina tafsiri yake kwa mbele, labda tu kutokana nimesema hivyo vituo. Basi ngoja sasa hivi tukiimba tujitahidi tusiweke vituo vingi. Yaani tuwe tunakwenda tu moja kwa moja.
Lakini Man Fongo, ngoma zako nyingi kama mwenyewe unavyosema tangu huko nyuma Inaga Ushemeji, ngoma iliyokutambulisha vizuri mpaka hii hapa sasa hivi umesikia. Ni kama unakuaga unaweka ukakasi fulani hivi. Ni kwamba namna yako ya muziki wako ndo umetamani iwe ya hivi Na sasa hivi itakuwa ngumu kidogo kwa sababu unaambiwa usiweke hiyo ukakasi.
Lakini mimi ni mtu ambaye napenda sana kutunga maneno katika tungo tata. Ina maana utatafsiri unavyojua wewe na mimi nitatafsiri ninavyojua mimi. Kwa hiyo mimi mfumo wangu utaendelea vile vile tu kwa ukweli.
Au pengine uliowataja humo ndani kina GIGY Money, kina Juma, wao imewakata wakaamua kuja kuripoti pengine BASATA.
Siwezi kujua, labda kama kuna mtu kaja kuripoti, lakini mimi ninavyoona mimi wote sina mtu mwenye ubaya naye. Sina ubaya na msanii wote.
Na hakuna aliyekutafuta baada ya wimbo kutoka kwamba ndugu yangu mbona umeimba hivi?
Hakuna. Kwani mimi nimeimba kwa ubaya? Nimesema GIGY Money ametiwa hatiani kwa kesi ya kusingiziwa. Umeona, Juma Lokole anapakuliwa bobo kwa mantilie, Dr. Kumbuka anapakuliwa bobo kwa mama ntilie. Kwani wewe upakuliwi bobo kwa mantilie?
Mimi napika nyumbani shehe.
Lakini kwa Shilole hujawahi kwenda kupakuliwa.
Labda kwa nini Kumbuka na Lokole?
Si hao tu, kwani nimeshindwa kumtaja nani mwingine? Si ningewataja tu kibao akina Aristotle, akina nani wanapakuliwa bobo kwa mantilie, lakini nimeamua kuwataja wao.
Wewe unajuaje kama wanakula kwa mama ntilie shehe?
Kwani wewe mimi mbona mimi nakula bobo kwa mantilie?
Hayo maisha yako wewe msanii wa Singeli bana, ndo maisha yako mwenyewe una.
So yani sio mama ntilie, ukisema mama ntilie ukajua kwamba mama ntilie kwamba kama mnavyofikiria Uswahilini.
Hata mama akikupakulia nyumbani.
Yaani ndo mama ntilie, si ndo mamangu mzazi anakupakulia mama ntilie, mama nile, mama anakutilia unapakuliwa. Umeona bwana. Kwa saa nyingine natoka tunaenda Shishi Food tunapakuliwa ubwabwa kwa mama ntilie, Shilole naye si mama ntilie.
Okay.
Ulipata bahati ya kuwauliza why uitwe leo, kwa sababu ngoma yako imetoka muda mrefu sana na umepiga show kila kitu, lakini leo ndio umeitwa.
Ya kwa kipindi kile ambapo waliponitumia barua niko bado nipo nje ya nchi.
Ah.
Umeona, hadi narudi nikawa tena ni kuna hatua zangu ndogo ndogo nikawa nazifuatilia. Kwa hiyo ina maana right ningekiuka leo nisingefika, ina maana kuna hatua kali za kisheria zingechukuliwa, labda kufungiwa miezi 6. Si una
Chochote ambacho unaweza kuambia wasanii wenzio, kwa sababu wewe ulikuwa unahisi uko sawa, lakini mwongozo umekuja kukukataa kwamba hivyo vituo ulivyoweka sio sawa. Chochote ambacho unaweza kuambia wasanii wa Bongo Fleva na Singeli pia?
Ya tukiimba tusiweke vituo, tujitahidi kabisa kama ndo tukiendesha gari tusipake vituoni.
Au zi?
Au unaonaje?
Mimi nakusikiliza wewe Manfongo.
Vituo tusiweke vituo. Lakini mimi naona katika mziki lazima kituo kiwepo, kwa sababu unaenda unatulia, unacha kituo afu unafungua tena,
Okay.
So the stanza.
unafungua. Yaani huwezi ukatembea hivi tu moja kwa moja, hakuna.
Okay. Ni kama imekuumiza sana hii ya leo.
Haya imeniumiza kweli, tena sio kidogo.
Okay.
Kwa sababu mimi ugumu wangu muonekana katika kituo tu. Sasa kituo sijaelewa maana. Sema ndo hivyo tena ishatokea.
Yeah.
Tukutane jioni, nitaachia ngoma nyingine katika siku ya leo. Yaani leo haitoisha day ya leo.
Okay. Moja la muhimu, kwa sababu ngoma yako imefungiwa labda kwa sababu ina utata. Hiyo ya jioni vipi? Unaionaje? Sijakawa pia mule mule ikafungiwa tena.
Imezingatia mwongozo?
Imezingatiwa mwongozo?
Ngoma yenyewe inaitwa Wacha. Kwa sasa tutakapoisikiliza humo ndo watu watajua kama wacha waache nini sasa.
Unaweza ukatupa kionjo?
Kidogo tutakutana baadaye kwa sababu nikupeni hapa tena tutarudishwa ndani huku.
Hiyo ina vituo.
Hiyo haina vitu.
Vituo hiyo haina.
Vituo vipo.
Tutarudishwa kwa hiyo kuna vituo. It means unapita vile vile.
Kwa kweli vituo vipo. Yaani wacha vituo vipo, lakini sio maneno ya ukakasi.
Okay.
Yaani huwezi ukaimba bila kuwa na kituo, yaani lazima utue, afu ukishatua unafungua tena tensi nyingine.
Lakini umesema ukakasi hautaacha. It means tutakutana sana BASATA.
Na sasa siwezi hapa mimi kuimba hapa kwa sasa hivi.
Yani unasema ukakasi hautaacha kwenye ngoma zako, utaendelea kutunga tungo tata hivyo hivyo.
Yaani
Sasa BASATA tutakutana kila siku mlangoni.
la msanii lazima uwe una tungo tata kwamba wewe utafsiri mara mbili unavyojua wewe au mara moja, afu mimi na tafsiri yangu.
Ndio sanaa.
Ndio sanaa inavyotakiwa. Kwa hiyo lazima kuwe na tungo tata hata mbili hata tatu, kwamba wewe utatafsiri unavyojua na nitatafsiri ninavyojua mimi.
Au zako zilizidi she? Au zako zilizidi kwenye hujasikia?
Hazijazidi mule. Mule hazijazidi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni tungo tata tu.
Sasa ni nyingi. Ngoma ina dakika 2 sijui 3 zote tungo tata.
Yaani wewe umekuja kuzimika pale mpaka utie kidole ndo usajili unakamilika, ndo pale nimemaliza. Lakini kwa mwisho mbele.
Alafu hapo hujaweka kituo kwenye usajili.
Sasa hapo mpaka utie kidole usajili unakamilika, sijatia kituo. Au pale ile umesikia akifika kwenye kilele wanafuraha anapiga kelele, ule mlima Kilimanjaro kufika juu ndo kipengele. Umeona bwana? Pale napo pale nimetembea hivi.
Hujaweka kituo. Shehe, una mengi ya kuwajibu wananchi.
Kweli.
Asante kwa time yako.
Asanteni sana na nyinyi kwa kuja.